Kama kawaida anasema unakula gwala.
Unahisi? Huu wagwala.
Anauelewa mheshimiwa huyo.
Eh bana, mi naomba nianze kukuuliza maswali. Sasa chagua wewe, nikuulize maswali yanayohusiana na Young Africans au nikuulize hoja ambazo kazijibu ndugu yako Masatu.
Naam. Mimi nafikiri tuliongelea Dar es Salaam Young Africans.
Hilo litakuwa bora zaidi.
Ila hilo lingine nitahitimisha au nianze nalo nimalizie na Dar es Salaam Young Africans.
Hilo lingine utafanya kama kifungashio.
Nianze na hili ili nisiweze nikasahau hoja kwa sababu ya homework. Hili lingine nitamaliza nalo la Young Africans. Nataka nimwambie ndugu yangu Masatu anakuwa tutendee haki anapokuwa atupi heshima yetu. Sisi tumekwenda kwenye group stage kwa jumla ya magoli 17 na pasipo kuruhusu goli. Ni klabu pekee Afrika sasa ambayo imefunga magoli mengi mpaka inaingia kwenye group stage. Kwanza ile alitakiwa sisi atupongeze. Si unanielewa mpaka hapo?
Asipokupongeza utajipongeza mwenyewe.
Yeah, asiponipongeza kuna hali itasababisha mpaka nipongeze. Atapiga makofi kimya kimya, hata chooni, wanacheka chooni. Hilo la kwanza. La
Hamna shida, utamjibu kwenye.
pili, huyu anatakiwa aelewe kwamba kuna kazi ya wanaume na kuna kazi ya wavulana. Kazi ya Champions League ni kwamba ni kazi ya wanaume. Hapo awali walisema ni kombe la ruza ili wanalocheza sasa, sasa wanaliona ni bora kwa sababu yote iko chini ya CAF. Lakini yote kwa yote, Yanga tunajipongeza, tumefanya vizuri na tunayo matarajio ya kufanya makubwa zaidi, kwa sababu wachezaji tunao, uwezo tunao na wanalijua hilo. Nataka mueleze kwamba sasa hivi sisi tuko kwenye poti namba 2 ambayo sasa hivi tunaweza tukakutana na Mamelodi, Esperance, tunaweza kukutana na TP Mazembe. Yes.
Bwana,
Poti namba 1 ambayo tunaweza kukutana nayo
ngoja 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 ngoja.
Wewe unazungumzia poti namba 1 hapo, wewe ukiwa poti namba 2 sio?
sisi. Yes. Kwa hiyo huyu jamaa aelewe kwamba sisi tunacheza na watu wakubwa wenzetu. Tunacheza na wakubwa wenzetu.
Haleta debate.
Sasa huyu sasa anaanza sisi tulikuwa tena sisi tuko kwenye dua sasa hivi tunaomba tukutanishwe na Mamelodi ili tuweze kufanya kile.
Hataki kuongea, haleta debate.
Hivi kwa nini inakuwa ni rahisi kwa wananchi kuzungumza kuwa yule Mamelodi mkikutana naye mnaweza mkamfanya vile mnavyotaka nyie? Mnaona nini ambacho ni mchekea kwa Mamelodi Sundowns? Kumbuke pia naye hajafanya shughuli ya kitoto kwenye hatua hii ya first round.
Nimekupa sifa za Dar es Salaam Young Africans kwanza kwamba ni timu pekee inakwenda makundi ikiwa na goli 17 bila kufungwa. Kwanza naomba tupigie makofi. Jamani, pigeni makofi tafadhali. Jambo la pili namweleza yes, kwa sababu tuko kwa mujibu wa taratibu ya chaguzi, analijua sana.
Ile Young Africans tunazungumzia sasa. Hivi mzee Masatu analijua hilo? Analijua bao 17.
Anaenda kwa yes, anaelewa. Sema hawezi kuliongelea, awe na heshima tunapoongea kazi za wanaume.
Wewe na heshima, si ndio? Sawa, tuendelee.
Pili, sisi tuko poti namba 2. Na poti namba 2 tunatarajia tutakutana na mtu mmoja namba 1 ambaye ni Hari, yes, TP Mazembe na yes.
Poti namba 1 Esperance, Mamelodi.
Na sisi tunamuomba sana Mungu atuletee yule
Hivi nani sasa hapo unaona?
yeyote sisi kwa tunafungwa, ila sisi tunamuomba sana tupewe Mamelodi.
Wale Esperance
Hii yes, sasa kwa Dar es Salaam hii mmetuzoea brother, mmetuzoea, tunajua wenyewe kule wana vichwa vinawauma.
kukutana na Young Africans.
Kukutana na Young Africans ni hatari, balaa, moto. Mwenyewe Masatu anaelewa kwamba kuna kazi ya wanaume na ndicho kitu kinaenda kuonekana mbele. Unaona bwana, na namkumbusha, nimefurahi sana ametoa sentensi anasema sasa hivi tumeshajipata. Namhakikishia siku 27 kuanzia sasa tunaenda kukutana sisi na huyu mwanaume.
Siku 27, yani tarehe 19 mwezi wa 10.
Kuanzia leo. Asije na mazungumzo mengine kwamba tunajitafuta sasa. Maana ameniambia wameshajipata, wanatafuta ubingwa. Sasa tunaenda kumuonyesha, unajua huyu kila tunayemfunga
Kwani kipindi anazungumza kujua anakutana na Young Africans
si mambo ya kujishaua, wenyewe wanasema kujishaua Swahilini. Anajishaua na kujisaulisha. Tarehe siku 27 kuanzia leo tunakwenda kumuonyesha kwamba kile ni kikosi cha wavulana na kuna kikosi cha wanaume ambao ndo sisi.
ambao ndo wana Yanga.
Shughuli anayo.
Masatu lazima usikitike kwa haya anazungumza.
Lazima
Kwanza ni jambo la aibu huyu bwana anapotuambia anaposema Yanga yuko poti 1.
poti watu. Poti kasha
Poti 2 Yanga hawezi kuwepo. Hivi mnajua
Hem, tusaidie kwa nini hawezi akawepo.
Yanga na pointi ngapi? Yanga na pointi ngapi?
Tusaidie, Yanga na pointi ngapi? Sikumbuki.
Yanga ana pointi 29.
Safi sana. Ajui huyo.
Anajua wapi?
Sasa nipangie katika 10 bora. Katika 10 bora yumo.
Sasa hapo unazungumza
Poti 1, poti 1 zinakuwa timu nne tu.
Ni sahihi?
Poti 1 zinakuwa timu ngapi?
Timu nne ambazo kwenye poti wake tukamweka.
Timu nne tu. Huyu poti 1 hayumo, poti 2 yuko poti 4. Kama anataka hili, mimi nitamsaidia kwa sababu hajui mfumo wa poti 1 ni kitu gani, anatamka tu. Poti 2 anatamka tu. Basi huko ni sayari nyingine. Unapozungumza baada ya poti 1, yani wewe uko ndani ya 10 bora uwemo. Sio unaelewa? Hiyo naizungumzia poti 1, poti 2 nao mimi sasa hivi kwenye shirikisho. Kwa sababu wale wenzangu wote wako upande wa pili, kule niko mimi mwanaume peke yangu. Tuko zio wawili watatu. Sio unaelewa? Na mimi niko poti 1 ndio nazungumzia hiyo. Alafu kingine wewe akizungumza asijishaurishe sana kwamba wewe unasafiri unafika unakaribishwa nyumbani kwa mtu, wewe bwana njoo nikuhifadhi hapa siku mbili tatu, ukasema wewe hapa wewe ni kwako. Sio unaelewa? Yanga hana lolote linahusu mpira wa miguu Tanzania wa kuweza kuisema Simba yeye ajinasi kuliko Simba, haiwezi kutokea.
Hichi ndo kichaka ambacho walisema kwamba
Hawezi. Mimi na goli 7 ndani ya shirikisho. Kafu ukizungumza watu wanashinda goli nyingi, wakishinda mimi nimo, huyu bado ndio anachechemea. Brother, nazungumza tena. Yanga hana chochote kinachohusu mpira wa miguu kusimama mbele yangu na kujinasibu, hata kimoja hamna.
hii hoja itetee mzee Kachumita, anakupigaje huyu
Mimi
Poti 1.
kihoja?
huyu
Poti 1.
Anakupigaje kihoja?
mtu ana kumbukumbu.
Poti 1.
Ni kwa sababu ana data, na kwamba uishi nalo hili. Nitawachelewesha sasa hivi nikimpa data za CAF. Nimuonyeshe ni nani wako 41, nitamsumbua kwa sababu haelewi kwa sababu ni mtu.
Utamsumbua, utamharibu kiakili.
Hiyo imetolewa na nani?
Nimewaambia ni mbona anakuwa tulii. Bwana Masatu, wewe una data. Unaona bwana? Mimi nimemweleza hivi, aniambie kwenye poti 1 wameingia kina nani, hajui. Poti namba 2 wameingia kina nani, hajui. Sasa nimwambiaje kwamba sisi tunaenda kukutana na Eza Mamelodi, TP Mazembe, Esperance au Ahly. Hiyo iko wazi. Na naomba siku akishangamua umuulize tena atengue kauli yake, kwa sababu huyu ni mtu wa kurukaruka.
Akutambue upo poti namba mbili
Anitambue kwamba nipote.
Nisikilize.
Ameenda kuchukua ushauri kwanza kwa mwenzie.
Ase ushauri.
Anaambia
Mimi najua kwa kuwa unajua kama nilivyokuambia, huyu nimemkaribisha nyumbani kwangu.
hebu mueleze.
Bana njoo karibu nikusiri. Lakini nashangaa atakuwa mwenyeji zaidi kuliko mimi mwenye nyumba.
kuliko wewe.
Mashindano ya Kafu ni mali ya Simba. Kafu ni mali ya Simba ndani ya ardhi ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Hakuna kiumbe, hakuna timu nyingine yoyote zaidi ya Simba Sports Club.
Nyamaza alafu rudie tena.
Nisikilize basi, huyu ajui, huyu bahati nzuri.
Nyamaza alafu rudie tena. Unasema?
Nasema hivi, mashindano ya Kafu Simba ndio nyumbani kwake, ndio mashindano yake. Huyu ndio bwana wanashiriki wanakaa wakikutana Unguja, wanadanganya vitu ambavyo havipo, wanatengeneza wenyewe vitu vyao. Wamekuja na sera ya kutaka kufyeka kichaka, imeshindikana. Leo wamekuja na sera kwako poti 1. Poti 1 unaipata Yanga?
Sasa siyatamka potwani. Hayo mazungumzo yapo.
Poti 2 humo.
Sipo kivipi?
Poti 2 humo Yanga, poti 2, poti 1, poti 2 Yanga humo.
Tuingie kwenye data. Hebu niambie potwani iko nani kabingwa?
Twende taratibu.
Sawa.
Twende taratibu. Wadau, ngoja Mzee Masatu, twendeni taratibu.
Ana pointi ngapi? Nikuuliza ana pointi ngapi?
29.
Twende taratibu. Stesheni wadau wapo na wanawasikiliza.
Huyu anaelewa bana.
Kuna watazamaji pia wanawatazama.
Nitajieni timu ambazo kwa bingwa.
Wewe utajie sasa.
Ututajie unakanusha.
Nyinyi si mko poti 1, nitajieni timu zilizo kwa bingwa.
Wewe unasema hapo. Tuko 41, tuko 42.
Alafu nikwambia yuko poti ngapi, yuko poti ngapi? Niambieni.
Hao tutajie. Wewe
Haumo. Poti 2 haumo.
Utajie aliyomo.
Haumo.
Kwa kina nani?
Haumo.
Hata
tutajie waliokuwemo.
Sasa simdhibitishe. Hata kusoma kutengeneza kwenda vichochoroni.
zitaje.
Vizuri kwenye data.
Kuna kwenda kwa 10 bora. 10 bora walioko ndani ya Kafu. Watu wanne.
Wewe angalia data.
Watu wanne.
Sasa hiyo 10 bora unaiweka wapi? Kwa upande wale wa klabu bingwa au kumi na
Kwa mimi nakwambiaje, chambua wachambua baki katika 10 bora.
Inaingiaje kwenye 10 bora inakuwaje? Anaingiaje 10 bora? 10 bora anaingizaje?
Sasa twende taratibu mzee Masatu, zoezi liwe rahisi, ili zoezi liwe rahisi.
10 bora anaingiaje?
Hebu taja wale 10 bora ambao unaona wanafaa kuwa 10 bora, alafu tuwapange kwenye poti.
Wako na bingwa.
Wapo klabu bingwa.
Tuwapange kwenye poti kwamba hapa poti 1 wanakaa 1 2 3 4, poti 2 wanakaa 1 2 3 4, poti 3 mpaka poti 4.
Nalisemaje? Linafahamika, linajielezea na kila kitu. Sasa hawa waliokuja na hiyo mada watuambie kwamba pale Mamelodi hayupo, Al Ahly hayupo, Raja hayupo, unanielewa?
Nataka ni
Wote ambao wamefanya wote hawapo, sio unaelewa? Hao wakae poti 1 wanaojitamka wao, au waende mpaka poti 2 waseme
Hakuna sehemu tumesema wewe bwana ule, mbona uelewi wewe kichwa?
si ndio wabaki kule?
Sisi tumemwambia poti 1.
Kwa sababu unakataa.
Sisi tumekwambia tuko poti 1.
Hata poti 2 yupo, haya mtangie poti 2.
Kesha changanyikiwa huyu.
Sema mimi namuelewa mzee Masatu.
Kwa
Sikilizeni, ikiwa nyeusi kwa shabiki atakwambia hii ni nyekundu.
Wewe uzungumze uongo, unatengeneza maneno ya uongo barabarani bana.
piga makofi. Hiyo liko wazi. Huyu ajitambui. Nimemweleza hivi, poti 1 wako Hari, wako Mamelodi, TP Mazembe pamoja na Esperance. Huyu haelewi. Nikamwambia katika timu hizo kuna moja wapo tunaenda kucheza nayo sisi. Na yes, poti 2 ambapo tupo Dar es Salaam Young Africans. Nafikiri nani mwingine?
Bana, chukua mic yako bana.
Tuko na Boys Derby, tuko na TP Mazembe tunaenda
Niwapishe wengine.
Ngoja akumbuke, ngoja akumbuke.
kukutana nayo. Katika timu hizo sisi nani?
Barakani hapo.
Nasoro msaidie.
Barakani hapo. Wewe pako pote poti ngoja.
Ngoja. Nasoro msaidie.
Asije si wanne, si wanne Boys Derby, si ndio Boys Derby, si ndio wanne.
Hamjui muundo. Nyinyi ni wageni kwenye mashindano haya. Nyinyi ni wageni.
Si ndio tunaenda kucheza
Hamwezi kudharau hayo mkalijua.
hapana tu unaondoka unakwenda wapi? Unakwenda wapi kwa sababu hata uongo bwana. Unaona bwana? Huyu
Utaniambukiza mbumbumbu uliokuwa nao bwana, kae mbali na wewe. Utaniambukiza mbumbumbu.
anakimbia.
Ngoja Diki amalize hapa, anapiga.